Hapana. Mimi si Nyako, mimi si mtoto.
Ine.
Najua kuna mila ningefaa kumaliza ndio nianze another relationship. I did that long time ago. Nikuje niji-explain.
Nimesikia wakisema ati maisha ya Jabilo ikianza kunini kukua mbaya ndio tutajua ye ndiye alimaliza hiyo kitu. Imagine.
Ye alimalizwa. Ye alimalizwa. Alifika Kenya lini akamaliza?
It is wrong.
Hey.
Aki ni mbaya guys. Wacheni, let Rachel be. Mimi, that is the message I'm sending out there. Wacheni huyu msichana, let her be. It's enough. It's enough. So Rachel, for me
Nimenyamaza, ni concentrate na maisha yangu. Nifanye kazi zangu. Nilisema TikTok sijui what hizi dramas sitaki. Nataka kuchase money, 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 money. Na Jabilo
And you're doing so well. Congratulations.
Thank you. Na Jabilo have been there hata nikifanya tu hizo kazi. Ako tu hapa akini encourage, continue doing that. Unaona?
You're doing well. You're doing well.
Hataki. Pia mimi nilisema acha ni concentrate on kutafuta hii pesa yenye kila mtu anatafuta. Nani anataka kuishi maisha ya shida?
Hakuna.
Hakuna. So niliamua let me work.
Yes.
Hii maneno ya sasa mtu ananifungulia live usiku mimi
Wewe mwenyewe. Wewe hata wewe ni yani wewe umepita kila mtu na dhambi zako. Sawa? What Ryan is doing is right or not, haituhusu. Inamuhusu na Mungu wake aliyemuumba. We do not set rules for people in their houses. Na mimi nimemaliza. Na watu mtu mwenye ametukana Jabilo mwenye yenye imenishika sana ni Mwiti. Mwiti, tafadhali go and apologize to that guy and just let that guy be. Tafadhali. Hiyo tu. Watu wengine wakitaka kuwatusi, muwatusi. At the end of the day, you are not bringing anything on their table. You are just, and by the way, Rael Otuoma anaishi vizuri. Standard ile anaishi in Kenya, huyo msichana anaishi vizuri. She's even driving a better car than me, Nyako. Jamani, let us clap for others until our time comes. Wacheni wivu. Na Jabilo, work hard to get Rachel a visa to the UK so that akuje UK akae 3 months, akule hii hewa ya Europe na ndio watu waumwe vizuri. Kwani ni kesho? Ah. Work hard. Upatie Rachel 3 months visa. Apande ndege tukiona hivi hivi. Na arudi Kenya tukiona hivi hivi. Mumezidi. These women who have made it abroad think that they are the only things that can shout on Kenyan TikTok and make opinion about everybody. Nonsense. Amish, thank you. Celebrate Raila hapo. Celebrate Rael Otuoma with red hearts hapo. Mko watu wangapi? 2000 red hearts for Rachel Otuoma. Ili we make this relationship strong, strong, strong. Give me a minute. Red hearts for Rachel Otuoma. Red hearts. Hero! Let's go.
Thank you guys. Show that girl love. It's enough. The bullying is overboard. Thank you. Thank you, Rachel. Rachel Otuoma is here. Hiyo mapenzi yote ni yako. Tumechoka. We are tired. Thank you guys. Thank you. Guys, naweka Rael Otuoma hapa, you shower her with some love, please. Rael, tuma guest. Tuma guest, you are invisible. I want you to be visible. And guys, let us the preach the word of love for the first time. Tangu huyu msichana apoteze mume wake. The trolling is overboard, is unnecessary. Let us bow down and respect this girl for the first time. Tafadhali. Thank you. Let's go. Shower Rael with some love, please. It's enough. Imetosha. Let's go. Thank you, guys. Thank you. Jesus. Put this off for the music. Yes. Ryan, you have anything to say? Hello? Raila ako hapa ama amelala?
Yes, niko hapa.
Do you have something to say?
Ah, Presida sasa.
Poa.
Unajua people think that relationship yangu na Jabilo is content, but wanasahau people do move on. And hata kama nime move on, there are some moments bado, and I love the fact that Jabilo understand me with whatever I was going through and understand that uja heal, I will help you na hii process yote uheal. As much as nakupenda, I still want you to have those moments. Zikikufikia, just have those moments. I'm here with you. Nitakusaidia kuheal. People thought that ni content, si content.
I also thought it was content, by the way.
Yeah.
I thought it was content.
Si content.
We love each other. Amekuja kuniona. He's a very handsome man, understanding. Apendi drama.
Yeah, hapendi.
Apendi kabisa. So I really love the fact that atanipenda even though nitakuwa na moments zangu. Unajua ukipata mwanaume mwenye anakupenda vile uko, ana understand situations zako, shida zako, that one person unafaa upende sana na umrespect, unaona? So another thing ni I think my last marriage I kept my vows, that is for better for worse, until death. Now that death ili to separate, sifai ku move on, sifai kupenda tena.
We unasema nini? Wanaume move on the next day.
Exactly. How many wanaume wakizika mabwana wanazika na madem zao hapo, wanazika na madem zao na wako na mimba.
They move on immediately.
Wanataka Immediately. Why women? Mbona people judge women sana? Na hata si women, au wanawake sisi tu wenyewe ndo tunakuanga maadui sana.
Anybody mwenye anakujudge ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Only women ndio wanakutrash.
Yes. I don't know why wanawake wanapenda kutroll wanawake wenzao, and the same thing unapitia ndio Rachel anaweza pitia. Kama ni ndoa, ndoa zinafanana, zina shida zao. Unaona, I don't know why women wako hivyo. I think hata ni, I expected hata wanaume ndo waseme ai this and this, lakini wanawake na saa hiyo unapigwa na mume wako hapo ngumi, hata una
It is wrong, guys. Wengine hawana, most of them hawana mabwana. Wale wote nimesikia hawana mabwana, wanaishi peke yao, ni masingle mothers na wako pia na mashida zao.
So these people, stop judging. I played my part. Yani nilikuwa kwa ndoa yangu ikapita. Hiyo ni mapito. So sifai ku move on because mimi bwanangu alikufa. That is wrong. Hiyo ni nini mbaya sana.
It is very wrong.
So nime move on sasa, imekuwa ni oh Jabilo this, oh Jabilo that, oh hapana. And everything you unaona hapo now ametake responsibility yote kwa nyumba yetu na yeye.
Wow. Congratulations. I'm happy for both of you.
Kwa nini aende akae kwa hoteli and is paying the rent?
Hapo sasa. Waambie, waulize.
Why? Kwa nini aende alipe hoteli na he is the man of the house now?
Hapo sasa.
Why?
Kanyagia hapo.
Mbona?
Wapige teke. Kwa nini kesho? Inawahusu nini?
Hapana, vitu zingine tukue real, Nyako. Kuna watu wengine wanapenda kujifanya sana.
Kwanza Rael, wacha nikwambie.
I love the fact that nani Jabilo anapenda work hard na angalii kama ati alipe rent ama wewe ulipe, no. Bado ananiambia keep on doing the work you are doing, angalii umelipwa. He does everything.
Yeah, endelea.
Watu wacheni kujudge, watu wacheni kujudge.
It is wrong and you know what, Rachel, you are not the only one mwenye amekuja hapa na relationship. Watu wengi wamekuja na wamekuwa celebrated. So what is different about you? Hiyo ndio swali yangu. Tofauti yako na wale wengine ni nini?
And ndio nashangaa why mimi nikileta anything ama wakiona anything about Rachel inakuwa big issue. And kuna watu wako na relationship hapa TikTok. Why me? Because Otuoma alikufa ama how many people wamekufiwa na mabwana na wanaendelea mpaka saa hii? Why?
Hapo sasa. Why?
Mbona ni Rachel saa zote, Rachel, Rachel, Rachel?
It is wrong, guys. It is wrong. Yani tumetroll huyu Rachel.
It is wrong.
Hata mimi I trolled her when Otuoma died. I was one of those people wenye waliungana kumtroll, but I think it's enough. She has had enough. Her cup is full of bullying and trolling, and I think kama wanawake, jamani, let us just extend a hand of love and forgiveness and peace in this girl's life. Imetosha. It's enough.
Hakuna aliyekamilika kati yetu sisi sote. We cannot point fingers always at other people. We at sisi wenyewe hatujakamilika. So I think let Rachel be. Let her be, guys. Wajaluo, you are the loudest on this platform trashing Rachel. While other tribes get celebrated, wakituletea mimba wanakuwa celebrated, wakilala na wanaume 10 wanakuwa celebrated. What is the difference when it comes to Rachel? Tofauti iko wapi? Wajaluo, what is the difference? Inanikera sana.
Exactly. Si vibaya kumove on Nyako, si vibaya na ijaandikwa mahali ati kama umepoteza bwana ufai kumove on. Imeandikwa wapi?
Imenikera sana. Yaani nimesikia umefunguliwa live, nilikuwa ninaendesha gari na kuja nyumbani na ni wanawake, and one of the women I have supported here all the time akuna mtoto mgonjwa nyumbani, anafaa kufunga mdomo na achunge ya kwake, anaungana na wanawake kuku. It is very wrong, guys.
Hata Biblia imekubali if your partner ameenda, hata wewe mwanaume, hata tuseme ingekuwa ni Otuoma, Otuoma ge move on hata before nipone. Ingekuwa ni mwanaume ana take care of a woman, haingewezekana.
Wanaume move on the next day.
Mwanaume angesha move on.
Wanaume move on hata kabla mtu azikwe, so hakuna tofauti. Either way bado unge move on either way. Na mtu anataka kutolea Rachel hizo chira zake aende amtolee. Nyinyi ndio mnajua kimila kushinda Rachel mwenyewe.
Hai.
Ati it is a Kenya, it is wrong. Oh, na watu wanasema it is wrong hawajaona mboro in years.
Exactly.
It is wrong.
Na who said hizo mila sijazimaliza ndio nikuwe na serious man?
Wacheni
Am I a child? Mimi ni mtoto? Nani amesema sijamaliza ndio nilete a serious man in my life? See, I think unamaliza hizo mila ndio ukuwe on a serious relationship ama
hapo sasa.
Sasa hao ndio wananijua hata kunishinda vile mi najijua.
Ati nilisikia mahali ukisengenywa ati Jabilo ndiye anaenda kutoa hiyo nini inaitwaje?
Who told them? Hao ndio wananijua. Kwani mimi ni mjinga sana nilete Jabilo if sijamalizana na mila?
Tola, ni tola.
Who told them?
And must you announce to them umetongwa ukatoa chola?
And must I explain to them that nimemaliza mila?
Abeg. Hey.
Ai, bipolar people, nimemaliza mila. Ni sasa na who? Who? Hapana. Mi si Nyako, mimi si mtoto.
Ine.
Najua kuna mila ningefaa kumaliza ndio nianze another relationship. I did that long time ago.
Yeah.
Nikuje niji explain.
Nimesikia wakisema ati maisha ya Jabilo ikianza kunini kukua mbaya ndio tutajua ye ndiye alimaliza hiyo kitu. Imagine.
Ye alimalizwa. Ye alimalizwa. Alifika Kenya lini akamaliza?
It is wrong.
Hey.
Aki ni mbaya guys. Wacheni, let Rachel be. Mimi that is the message I'm sending out there. Wacheni huyu msichana, let her be. It's enough. It's enough. So Rachel, for me ni
Yako, nimenyamaza ni concentrate na maisha yangu. Nifanye kazi zangu.
Yes.
Nilisema TikTok sijui what hizi dramas sitaki. Nataka kuchase money, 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 money. Na Jabilo
And you're doing so well. Congratulations.
Thank you. Na Jabilo have been there hata nikifanya tu hizo kazi.
Yeah.
Ako tu hapa akini encourage, continue doing that. Unaona?
You're doing well.
Drama mingi hataki.
You're doing well.
Pia mimi nilisema acha ni concentrate on kutafuta hii pesa yenye kila mtu anatafuta. Nani anataka kuishi maisha ya shida?
Hakuna.
Hakuna. So niliamua let me work.
Yes.
Hii maneno ya sasa mtu ananifungulia live usiku mimi, let them continue. Hawatasikia nimejibiana na hao tena.
So Rachel, me I want to make peace with you. Jabilo ako Kenya for how long?
For 2 weeks.
Okay, look for a day. Look for a day I'm going to pay for dinner kusema I am sorry. I'm not clean. Hata mimi nimewahi kukukosea. I'm going to pay for that dinner. And I think 10,000 shillings italipa hiyo bill na mkunywe mpaka wine juu yake na muende mtombane the whole night. Ainihusu.
Thank you.
So, hiyo pesa nitaangusha leo. Hebu give me your number. Joy, uko hapa chini, uchukue namba ya Rachel. Tutamtumia 10,000 aende dinner na wakunywe pombe na waoge na hiyo maneno. Ainihusu. Tuanze kupendana. Eh. Ati Nyako pia mimi. Nipatie namba yako Rachel.
0748.
Ngoja, ngoja nichukue namba. I'm going to send 10,000 ya lunch.
Thank you.
Ya dinner Otuoma. Otuoma Rachel.
Jina name ni Rael, ya M-Pesa ni Rael Otieno.
Haya, sema namba.
0748 369
369
029.
029. Aya, alafu museme ninajipendeza kwa Rachel. Guys, Jabilo is my friend.
Ya Jabilo
And I like him and si vibe na yeye hapa sana. Sasa muende museme ninalamba Rachel mkundu. Eh, ninamlamba mkundu. Sasa mnatakaje?
Thank you. Naona mtu amenipiga. Watu wamechukua hii namba sasa wameanza kupiga.
Mbona mnampigia instead of kumpigia simutumie, mjaze hiyo pesa yangu akakule nini lunch. Hebu jazeni hiyo pesa, wacha niweke namba, mjaze hiyo pesa haraka haraka, Rachel aende dinner, kwani ni kesho. Hebu let us be different guys. Hii story ya kutrash watu all the time si poa. Hebu mnijazie hiyo pesa ifike 20K. Rachel akajibambe, kwani ni kesho. Rachel, kaa hapo, kaa hapo uwekewe kakitu, wajaze my fans wakujazie, uende ujienjoy. Tumekutrash ya kutosha, it's enough.
Thank you.
Yeah, it's enough bana, imetosha. Aya, namba ikionyesha mnaweka kitu, tafadhali msupport Rachel asmile tangu bwana yake akufe. It's enough. Aniweke nyimbo, twende nalo guys.
Sawa.
Let's go, twende nalo. Namba inakuwa reviewed, it will take some time and then ita appear, itakuwa approved tu sasa hivi. We cannot only be giving money for sick people, kena ngoa ngoa. We can also just give money mtu akasikie vizuri. Na huu dem ametroliwa sana, including me Atieno. Raila ametroliwa sana. It is time to tell her it's okay, move on with your life. Namba ndio hiyo, tuende nalo. Naweka nyimbo, naweka nyimbo, tuende nalo guys. Let us lift a sister and let us encourage Rachel a move on. Relationship is not perfect. The relationship is not easy. Wataguarana hapa mbele, lakini yote tisa. There is no perfect relationship.
Yeah, true.
Hakuna perfect relationship. Watapigana, watagombana. Eh? So do not expect a perfect relationship. Sawa? From Rael and Jabilo. Haya, nimeweka nyimbo. Let's go guys. Let's go. Rael, uko job?
Hapana.
Uko home?
Nakwanga off on Mondays.
Ah, okay.
Yeah.
Guys, twende nalo. Wanatuma kitu.
Bado jaingia.
Let's go guys. Let's go. If you love Rachel, support her. Ati wanataka kukuona.
Hey! Hey! Jamis! Hey! Congrats! Hey! Hey! Red hearts! Spread love, not hate. Spread love. Let's go. Hey! Spread love. Let's go. Hey! We love you. Tunawapenda. I'm celebrating you guys. From me to you. Genuinely. From my heart. Eh? Wamerusha kakitu Recho ama kuna?
1100.
Ni watu nifikisheni hiyo pesa 20K tafadhali. Changamkeni watu 3000. Mnaniangalia tu. Kwani hampendi Recho? Hey, hampendi mapenzi. Kwani mko na wivu? Hey. Mnizindikishe nifike 20K kwa hiyo pesa tafadhali. Nifikisheni 20 please, 20,000. Za nini? Za dina. Za dina. Just the way other tribes celebrate pregnancy and three mens and threesomes and what not is the same way we are going to support Rachel apendwe. Sawa, usiulize ni za nini.
Namba iko kwa screen. Namba iko kwa screen. Thank you guys. Thank you for supporting. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for supporting. Thank you for supporting. Thank you. Imefika. Ryan, wanaweka kweli? Umemute.
3448.
Haya, wacha mimi nitatuma hiyo 20K. Hebu mtupatie your last word alafu mshuke. Juu mko na mchezo. Ikifika somebody love someone genuinely, you don't want to celebrate that person. Hiyo 20,000 nitatuma mimi mwenyewe. Hebu mtupatie last word hapo.
Thank you guys. Thank you for the support. Thank you for the well wishes. We wacha kuongelesha Jabilo, tunaongeleshwa hapa. Sorry. Babe, siwaambie kitu.
Oh. Thank you guys for your support. I've got nothing much to say to you. It's just that I don't mind bad evil that people are saying. Hata sisikizage hizo vitu. And anyone who is talking bad about you ni mwenye umeshinda na maisha. Mwenye ako juu yako hawezi kukuangalia.
That's true. That's
Mago joma thagre ma wuoyo about you.
Anyone who gets time to talk about you is a useless person.
So thank
Yeah.
That's very true.
Tumedecide hatuta respond kwa anything yenye watu wanaongea.
Don't respond. Don't.
I will not respond, especially mimi ndo na washwangwa sana, but sita respond anything yenye mtu anasema.
Yeah, the Mm-hmm.
Let them talk. I just pray this journey yenye tumeanza, this relationship, God I protect na aeri.
Heri.
Hebu mchumchum, hebu mchumchum hapo. Hebu toeni hizo kofia mchumchum. We bless this love.
Anajua na
Ah ah, hebu mchumchum hapo. Kwani mnaogopa?
Nini jaketi yako?
Eh?
Recho, unakaaje chonjo?
Mwambie tuko garage.
Na tuko garage, ndio hii tunaongojea gari.
Hata mkiwa wapi chini ya mti bado mnaweza kunini.
Tuko garage.
Hamtaki kuchumchum? Kwani mko scared?
Huh?
Ah, tuko garage, watu ni wengi, hebu ona.
Jabilo, you live in Europe. You know how these things are done.
Jabilo is ready.
Hey, very ready.
Hebu chuchumrecho hapo. Tena ile real cause we sasa mtatuwachapa na question marks.
Aje.
Hebu mchum. Jabilo, do you please. Kidogo tu. Yes. Ah, I'm happy today, so happy. Na ametoroka.
Ako hapa.
Mnaogopana?
Ani vile tuko garage.
Ah.
Walai, naona tuko garage. Tunangojea gari iishe.
Okay, Rachel, just know that I am one of those people wenye wanakutakia wema, and I think it is time for you to do you. Anything anybody has on you, hiyo ni shauri yao, haituhusu. And it will be nice kama mmefunga masikio, mnatuletea tu good vibes. Vile mnakula pamoja, the way you do things together. Sawa. Msilete hapa bad vibes juu watu wanawatroll, haituhusu. So keep it burning, let it burn, and I wish you well. Hiyo tu. After hii Biema, mtoto wa Charlotte is going to send you 20,000 on your M-Pesa.
Thank you so much.
Mtaenda dina, alafu mkunywe wine, alafu mkulane.
Thank you. Thank you. Thank you, Nyako. Thank you so much.
Yes. So, nimemaliza.
Wacha hata mimi ni drop. Guys, thank you so much for the love, well wishes. Nyako, keep on doing you. Hata we saa zingine naonanga ukisema wacha ufunge masikio, zingine zipite.
Yeah, you cannot throw stones at everybody. Utakufa.
Exactly. So pia mi nasema asante, just be you, do you. Hapo kwa kitchen yako, do you as always.
Na ujue mimi nishakutembelea mpaka kwako. Usisahau.
Yeah.
I was the first TikToker in your house. Yes, usisahau.
Yeah, so thank you so much. Na appreciate. Thank you.
Yeah, we love you.
Thank you guys.
Yeah.
Bye.
Bye bye, Rachel.
Bye.
Ah, Biema ndio huyo amefika. Ah, Biema amefika. Wacheni Biema tume hiyo pesa. Biema,
Yeah.
can you send 20,000 on this number?
Acha niandike chini.
It's good that you are here.
Acha niandike nitume tu sahi sahi.
Thank you very much. Thank you so much. I'm the best. Thank you guys. Let us celebrate Mjaluo.
Inatoa Rachel.
We cannot Eh?
Inaleta Rachel.
Eh, inaleta Rachel Otuoma. Mtumie aende asherekee. I think it is time we just celebrate Rachel, regardless of the decision she's making. She's also a human being that deserves to be applauded and being told you are good. Kaende kaende. Yes. So from me to them, I wish them all the best. Mwende museme ninajipendekeza, ninajipendekeza. Hata wewe enda ujipendekeze. Kila mtu akajipendekeze. Yeah. Charlotte, thank you. Thank you for the love. Thank you, thank you everybody. Guys, mpende Rachel hivyo hivyo vile yuko, tafadhali. Thank you, Charlotte. Sasa mshuke, muende, nibaki na watu wangu 700.